Maandiko inasema watu 10 ambao walikuwa wagonjwa, waliteseka sana, walikuwa wamekata tamaa, lakini wakaponywa na Yesu mwana wa Mungu. 10 of them waliponywa, lakini mmoja peke yake ndiye alirudi kutoa shukurani, ndiye kwa Yesu mwana wa Mungu kumwambia ni asante na shukuru kwa uponyaji. Kina wasiwasi na huzuni sana katika yale maisha ambayo tunaishi sasa hivi. Watu wengi tumekuwa kama watu tisa. Wale watu tisa, Yesu akauliza, si mlikuwa 10? Wako wapi? Katika yale maisha ambayo tunaishi, watu wengi tumekuwa kama wale watu tisa ambao waliponywa na Yesu, kwamba hakuwa kuona kama kitu muhimu kimefanyika katika maisha yao. Na ina imani ya kwamba hata kule ambapo walienda, baada ya muda fulani ile ugonjwa ilirejea. Na yule mtu wa 10 ambaye alirudi kutoa shukurani aliponywa na akaponywa milele. Mtazamaji wangu, wengi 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 tulikuwa katika utumwa, tulikuwa katika nchi ya utumwa kwenye dhambi. Dhambi ni nchi ya utumwa, ni kama kuwa Misri. Wanaisraeli walikuwa kule Misri, walikuwa kule wakiteseka, wakifanyishwa kazi mzito, wakililia Mungu. Mungu alipotuma Musa, Musa akaenda kuwatoa kule. Musa mji barabarani, hata wakasema ni heri ungetuache tukufie kule Misri. Yaani hawakumbuki mahali Mungu amewatoa, wanasahau kule ambapo wametolewa na Mungu. Mtazamaji wangu, wewe ambao unanitazama, kuwa mtu wa kushukuru kwa kidogo, kwa kikubwa, kuwa mtu wa kushukuru. Tuache kunungunika. Wengi tunanungunika sana. Wengi tunasahau mahali Mungu ametutoa. Tunasahau ile amani Mungu ameleta kwa ndoa zetu. Wengine tulikuwa tunaomba wanaume, tumepewa. Wanawake, tumepewa. Lakini baada ya kupewa, mwingine ananungunika, anasema oh Mungu, huyu mwanamke ambao umenipa. Tumekuwa kama Adam. Alisema huyu mwanamke ambao ulinipa ndiye amefanya nikakula tunda. Hakuwa na moyo wa shukurani. Mungu aliona Adam ako lonely na akaona ni vyema nimuumbie mwanamke kutoka kwa ubavu wake, lakini baadaye ndio huyu ananungunika. Wacha tusiwe kama Adam, tusiwe watu wa kunungunika, bali tuwe watu wa kushukuru. Tusiwe kama Wanaisraeli kunungunika, kuregret. Sijui I wish singeoa huyu mwanamke, I wish singezaa hawa watoto. Na kuna watu kule nje wanaomba watoto. Mwingine unatusi mtoto wako umbwa, unaambia mtoto wako sijui nini takataka. You regret what God has given you. Tafadhali, tafadhali mtazamaji wangu, naongea na machungu sana. Tuwe watu wa kumshukuru Mungu. Let us have time to thank God for ama hiyo miujiza ambayo unaona ni kidogo katika maisha yako, hiyo vitu ambayo unaona ni kidogo katika maisha yako, kwa mwingine ni miujiza mkubwa sana. Let us thank God for whatever he has done into our life. Kuna siku kidole iliniuma sana, sikulala usiku. Iliniuma sana, iliniuma sana kidole. Mtu wa Mungu, ilipopona nilishukuru Mungu sana. Lakini mwingine itakuwa ni kama kamiujiza kadogo. Tafadhali watu wa Mungu, wacha tujifunze kumshukuru Mungu. Uko na bibi, mshukuru Mungu. Uko na bwana, shukuru Mungu. Unaweza ondoka upata hata 200, shukuru Mungu. Kuna mtu hata bob kupata ni shida.
Na si hata ametenda dhambi, na si ati ni muovu, na si hata hajui kuomba, na si hata atii bidii, anatia bidii, lakini mlango wake haijafunguka. Lakini wewe kwa sababu mlango wako imefunguka, unaona tu vitu ni for granted. Tafadhali, tafadhali mtazamaji wangu, tujifunze kumshukuru Mungu. Tuwe watu wa kumshukuru Mungu. Tuwe na habit ya kushukuru kwa kile kidogo ambacho tumefanyiwa. Kwa kile kitu yoyote ambayo umefanyiwa, mshukuru Mungu. Sasa hivi nashukuru Mungu, niko na kazi. Niko na kazi, hii kazi yangu ya bodaboda. Hii reflector unaona nimevaa, ni kazi yangu ya bodaboda na ninaipenda sana, ninaipenda. Shukuru Mungu kwa hii kazi because kuna mtu hana kazi, mimi niko nayo na hata amenifanya nimekuwa self employed. I have to thank God, tuambie Mungu ni asante. Hii sura yangu yenye unaona, yenye watu wanasema black nini? Black is beauty. I'm beautiful. Nashukuru Mungu. Hii macho ambayo niko nayo, mapua, mdomo. Kuna mtu hana mapua, hana mdomo, hana nini, hana miguu. Take time. Tu kunung'unika, sijui Mungu hujanipea nini, hujanipea. Hajakupea nini, hajakupea nini. Viungo vyote za mwili. Kuna mtu anatamani angekuwa na macho aone. Na huyo mtu baada anashukuru Mungu, anamwambia ni asante, umenipa uzima, umenipa afya. Na macho, uko na mdomo, uko na kila kitu kinarani vizuri, but you can't thank God for whatever he has done to you. Hujaishukuru Mungu, unaweza enda kwa choo, uende haja kubwa, umalize na ujipanguze utoke. Kuna mtu kubwa hajaenda one week analia, na wewe uko tu hapo. Eh? Haja ndogo, kuna mtu anaenda kupitia kwa pipe na wewe uko mzima tu, unasema oh Mungu nini nini nini. Shame on you, shame on you, shame on you. Let us learn to thank God, tushukuru kwa ile Mungu ametupa. Ukiwa mtu wa kushukuru utaongezewa zingine mingi, lakini ukiwa mtu wa kunung'unika, mimi niko na watu wengi tumesoma na wao, wengine hata niliwashinda high school, hata wengine nikawashinda, lakini wako mbele kuniliko. But sianzi kunung'unika, oh Mungu anga, no. Ninajua kila mtu amebeba neema tofauti, neema tofauti, neema tofauti. Grace ni tofauti, haiwezi fanana. Yangu na wewe haiwezi fanana. So tuwache kujilinganisha na watu, tukae chini tupeleleze maisha yetu, yapi Mungu ametenda. Hata kabla ukae chini, haungekaa chini kama umekufa. Shukuru Mungu uko hai. When you wake up early in the morning, tell God thank you, I'm alive. Shukuru Mungu, watazamaji wangu, tushukuru Mungu, tuwe watu wa kushukuru Mungu, tuache kuchukiza Mungu. Unajua hata mimi niko na watoto na bibi, ninapoondoka ninaenda kuwatafutia, nikileta, hata kama nimeleta kidogo, wakinung'unika nitakufa moyo. Hata kesho utakufa moyo, hata utaona nikiwapelekea watanung'unika tu. But when they appreciate you, anakuambia yenyewe leo umejaribu, asante. Tunajua hata kama tumekunywa chai bila sukari, lakini bora ilikuwa na majani, tunashukuru kwa kutuletea hiyo majani. Tunaomba kesho Mungu akubariki ukuje na sukari. Lakini wengi tunanung'unika, tunanung'unika. Mungu ametupa mabwana. Wanawake ambao mnanitazama, mmepewa mabwana. Bwana anajaribu, anang'ang'ana huku nje ili akuletee kitu, lakini ile kitu amekuletea hiyo kidogo, unanung'unika, unasema nini nini, unajilinganisha na wanawake wengine. Si ungeolewa na huyo mwanaume mwingine mwenye unalinganisha na bwana wako? Ungeolewa huko? Ungeolewa huko. Wengine wanasema oh, fulana hajaokoka na ameendelea. Enda hata we backslide uende huko, tuone kama maisha yako itakuwa sawa. Tuache hii mchezo, tujifunze kumshukuru Mungu, tuwe watu wa kushukuru Mungu. Na tukiwa watu wa kushukuru Mungu, Mungu atatubariki, atatuongezea zingine mingi. Ukiwa mtu wa kusema ni asante, thank you, unaongezewanga zingine mingi. Kwa hii maisha ukiwa mtu wa kushukuru, utaongezewa zingine mingi na mingi na mingi na mingi. Kwa hivyo tafadhali, tafadhali tujifunze tuwe watu wa kushukuru. Tushukuru Mungu kwa yote ambayo ametenda juu ya maisha yetu, kwa ndoa zetu, kwa maisha yetu. Tuwe watu wa kushukuru na Mungu Atatubariki na atatuinua. Mungu atatubariki na atatuinua. Shalom.